Kwa muda sasa tumekuwa tukijihusisha na masuala ya kuwatembelea wafugaji, yani Farm Visit, ambayo imekuwa na matokeo mazuri kiasi kwamba sisi pia imetupa moyo kwamba kile tunachokifanya kinaonekana sasa. Kitu kinachofanyika ni kwamba tunapofika shambani kwako, lazima kwanza tuweze kuangalia mazingira mazima ya shamba lako kwa ujumla, ndani pamoja na nje ya banda. Pia bila kusahau tutakupa mbinu ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuendeleza kwa usahihi ufugaji wako. It's either ulikuwa unafanya vizuri au ulikuwa unafanya vibaya, lakini tunapofika shambani kwako basi ni lazima tuweze kukupa baadhi ya mbinu ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kufuga kibiashara na kuweza kupata matokeo mazuri tu ndani ya muda mchache. Sawa. Au, kuna swala zima la magonjwa. Magonjwa imekuwa swala tatizo sana katika sekta hii ya ufugaji. Kwa hiyo tunahakikisha tunakuelekeza mbinu ambazo unaweza kuzitumia kwa urahisi kabisa na kuweza kutokomeza magonjwa na kuto kuruhusu magonjwa kuto kuingia tena bandani kwako au shambani kwako kwa urahisi. Tunawaelekeza namna sahihi ya kuweza kuwatunza vifaranga. Kama tunavyofahamu, kuku ili awe kuku ni lazima uweze kuzingatia katika matunzo ya vifaranga. Kwa hiyo tutamwelekeza namna sahihi ya kuweza kumtunza kifaranga kwa njia rahisi ambayo inaweza kukupa matokeo ndani ya muda mchache tu. Bila kusahau tutakupa teknolojia mpya ambazo zinatumika huko duniani ambazo zinaweza kukupa matokeo pia kwa njia rahisi tu. Pia tutakupa njia ambayo unaweza ukakuza kuku wako kwa gharama ndogo kabisa. Sawa, eh? Kwa hiyo tunazingatia vitu vingi sana tunapokuja shambani kwako, bila kusahau biosecurity. Tunakuelekeza namna nzuri ya kuweza kuwatunza hawa kuku wako bila kuwa na mwingiliano wa bakteria wa aina nyingine. Kwa hiyo niwaambie tu kwa yeyote ambaye anahitaji huduma hii, basi tuko available. Unaweza kutucheki sasa hivi kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini kuweza kubook appointment yako mara moja kuweza kupata huduma hii.